Hili sisi kama serikali limetupa chachu ya kufanya vizuri zaidi, kuhakikisha huduma bora kwa watu wenye ulemavu ikiwemo huduma za utengamao ambapo ni jukumu la Wizara ya Afya kuzitekeleza. Itahakikisha pia tunafungua vituo vya kutolea huduma za kutengeneza viungo tiba saidizi. Tumeshapeleka milioni 400 Bohari Kuu ya Dawa MSD, na tunategemea kwamba tutaanza pia kutengeneza vifaa hivi saidizi katika hospitali za rufaa za mikoa mitano. Tutaanza Simiyu, Mtwara. Mheshimiwa Gambo umeninong'oneza, yaani waziri kukuita kote alafu umenitoa. Kwa naelekeza Arusha iwemo katika hizo hospitali tano. Sawa. Kwa hiyo tutaangalia labda na Temeke na Katavi au Kigoma, lakini hakikisha kwa sababu wenzetu walishafika mbali. Na jingine ambalo tutalifanya, tutaendelea pia kuimarisha huduma za kutoa elimu kwa wananchi kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kama nilivyosema, unajua huu ulemavu mwingine unakuja baada ya kuwa tuna magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Ndugu zangu, tunafundishwa kuwasaidia wenye uhitaji, wajane, amesema mkuu wa wilaya nadhani. Kwa hiyo mimi Gambo, kwa kweli hili jambo unalolifanya kama ulivyosema, sio tu kutaka eti kuna watu wanaweza kusema anatafuta kura. Hapana, ni sadaka yako kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akupe yaliyo mema, na kipekee nimpongeze sana mke wako Margaret Muro, hongera sana kwa kumtia moyo na kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge. Watu wenye ulemavu ni binadamu kama sisi, wanapaswa kuheshimiwa, kuthaminiwa na kutambuliwa. Na mimi namfahamu Gambo. Unajua hata ugomvi saa nyingine wa Gambo ni kwa sababu yeye anataka kusimama na wanyonge, anataka kusimama na wananchi. Ndio maana saa nyingine mnaweza mkamuona labda anakaa ukorofi, mkuu wa mkoa amesema vizuri, kila mtu ana weakness zake. Lakini ukiyachunguza zaidi mengi ya Gambo ni kwa sababu anataka maendeleo ya watu wa Arusha.
Hili kundi ni kundi la kipekee sana, ni kundi ambalo limesahaulika sana, ni kundi ambalo kuna baadhi ya watu wamekuwa wananibeza. Sasa mbunge, kwani wewe ni mbunge wa walemavu? Mbona kila siku tu walemavu walemavu, kwani huna kazi nyingine? Mimi nikagundua kwamba kwa maneno hayo wanaonea wivu walemavu. Mimi nafanya kazi hii ya walemavu sio kwa sababu ya kula, hii nafanya kwa sababu nawekeza kwa Mungu. Ndio maana wabunge wengi huwa wanahangaika na mambo ya kawaida. Unajua barabara, hata kama mbunge haupo, serikali itajenga. Shule, hata kama mbunge haupo, serikali itajenga. Lakini kuna mambo ambayo lazima mbunge uende extra miles, lazima uende out of the box. Lazima ufanye analysis ya changamoto za watu wako ambazo serikali haijaipa kipaumbele. Lazima utumie network iliyokuwa nayo kuhakikisha kwamba unawawezesha ili kuweza kuwagusa kwenye maisha yao kila siku. Mheshimiwa Waziri, nawashukuru sana pia Hanspol Group. Wao wametuchangia bima za afya kwa watoto wenye ulemavu 100. Hii miguu aliyochangia 117, Mheshimiwa Waziri, thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni 300 za Kitanzania.
Naitwa Samuel Saguda James Nigo. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha wasioona, lakini vile vile ni kiongozi wa kikundi cha ujasiriamali cha Sekei Upendo Group. Awali tulikuwa tunapata adha ya kwanza, unapokuwa unatembea haujiamini, na unapokuwa unatembea vile vile bila fimbo utapata shida ya pengine unaweza ukadondoka kwenye mtaro ama ukajigonga jiwe, ama tu labda gari limesimama pale mbele huwezi kuliona, lakini ukiwa na fimbo yako hivi ukinyosha tu mkono wako unaweza ukagonga na jiwe ama kugonga gari, basi ukaona kwamba kuna kitu hapa kiko mbele yangu, kwa nikipishe.
Mwisho kabisa unamwambia nini sasa Mheshimiwa Mrisho Gambo ambaye amefanikisha swala hili?
Kwanza Mheshimiwa Mrisho Gambo nimshukuru sana kwa maono yake ya kusaidia watu wenye ulemavu, lakini vile vile ni muombe asichoke, kwani kwa upande wetu sisi wasioona tuna shida ya kupata Perkins Braille. Hizi ni mashine kwa ajili ya kuandikia, Kwani sisi tuna vikundi mbalimbali ikiwemo vyama vya wasioona pamoja na vikundi hivi. Kwa hiyo pindi nikipata mimi mashine kama ile itanisaidia kufanya kazi zangu za uandishi na mambo mengine yanaweza kuendelea.
Kwa jina naitwa Irene Manueli, nimetokea Moshono. Changamoto ambayo nilikuwa naipata nilikuwa namweka masaa 24 kitandani, tofauti na sasa hivi naenda kumweka kwenye kiti, anaenda kukaa mwenyewe. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Namwombea Mungu yani awe na moyo huo huo na bado tena, yani namwombea Mungu ampe moyo huo huo na azidi tena kumpa, yani Mungu azidi kumpa maisha marefu.